Kiimla, yaani wanasema wazungu autocratic leadership, ni uongozi wa kijeshi, ni uongozi wa oda. Nikisema mguu pande, mguu sawa, unakwenda. Huo ndo uongozi wanaita wa kiimla, autocratic leadership. Lakini kuna uongozi shirikishi. Huu uongozi wazungu wanasema participative leadership. Uongozi shirikishi ndio uongozi tulionao hadi hii leo. Uongozi ambao anayeongoza anawashirikisha wale anaowaongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, na aina ya mwisho ya uongozi ni uongozi wa ruksa, wanasema free rein leadership. Huu uongozi ni ule kiongozi ambaye yeye ni bosi, lakini mamlaka yote anawaachia walioko chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitaenda kwenye aina ya uongozi shirikishi, uongozi namba 2. Sifa za uongozi ni nini? Sifa za mwanamke kiongozi ni zipi? Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi mwanamke anayepaswa kuwaongoza wanaostahili kuongozwa lazima ajiamini. Confidence. Unaposimama mbele ya wale unaowaongoza, lazima wewe mwenyewe kwanza utambue kwamba ninaweza kuongoza watu hao. Confidence itakufanya ushawishi hata wale ambao hawataki kuongoza wataingia kwenye uongozi. Ndugu zangu wanawake, tunaenda kwenye uchaguzi na Mheshimiwa Rais ni kinara na mwanamke mwenzetu ambaye ametuonyesha kwa vitendo. Wanawake tunaaswa kuhamasika kikamilifu kwenda kugombea nafasi za uongozi, lakini twende kwa confidence, twende kwa kujiamini kwamba ninaweza. Ukisitasita, wewe sio kiongozi bora. Ninawaomba sana wakina mama, tuna reference ya kutosha, viongozi waliotutangulia, na leo mgeni wetu rasmi amepitia nyanja nyingi. Amekuwa katibu mkuu wa UWT Taifa, amekuwa mheshimiwa DC, tena aliwahi kuwa hapa hapa mkoa wa Mwanza wakati Geita na Mwanza hazijagawanywa, na leo ni mgeni wetu rasmi. Lakini ukiacha hilo, ni mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa. Nani kama Mamuya?
Hakuna.
Hayo ndo ma confidence tunayoyasema.
Chezea jembe wewe.
Unapokuwa na confidence popote pale utafika na unaaminiwa na unaweza. CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa mgeni rasmi, confidence peke yake haitoshi kama wewe kiongozi haujiheshimu. Kiongozi hawezi kuheshimu wakubwa na wadogo. Kiongozi ambaye hawezi kujishusha, kiongozi ambaye hawezi kujishusha kwa anaowaongoza. Nimeongelea kuheshimu, ina maana zangu kuu mbili tatu. Kuna wale ambao wamekutangulia, hata awe hajui, maadamu yuko juu yako, huyo ni kiongozi wako, unamtii. Ndio maana hata katika maandiko matakatifu yanasema tiini mamlaka zilizo, maana hakuna mamlaka iliyopo duniani ambayo haikuwekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa wewe tu humtii kwa dharau zako wewe mwenyewe, lakini Mungu anamtambua kwamba huyu ndiye kiongozi bora. CCM oye! Kwa hiyo tunachopaswa sisi kuwatii viongozi walioko juu, lakini pia huyu huyu kiongozi anawaheshimu wale anaowaongoza. Jamani, mtaona mifano mizuri tu ya viongozi wetu.
Hata hapa alipofika tu Mheshimiwa Mamuya, mmeona namna alivyoshuka kwenye gari, namna ambavyo mmempokea, lakini na yeye ameonyesha ile namna ya kuwapokea ninyi. Uongo kweli? Lakini pia kule kukubali kuja Mwanza, ana mambo mengi ya kufanya. Kule kukubali, anajishusha, wanaacha shughuli zao nyingi. Amemwacha baba, ameacha familia yake, ameacha watoto wake, akasema lazima nifike Mwanza. Amejishusha kwa ajili ya wana Mwanza. Mamuya oye!
Oye!
Hizo ni sifa za kiongozi bora anayejishusha kwa wale anaowaongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi napenda kwenda kwa vitendo. Sifa nyingine ya kiongozi bora kwa wale wamama ambao tunatarajia kwenda kugombea nafasi za juu, kujiheshimu. Wanawake wenzangu, tunapoangalia wakina mama wengi viongozi waliotutangulia hawana sifa za makando kando, sifa ambazo zinaiaibisha jamii. Wewe unapokuwa kiongozi umekuwa ni kioo cha jamii, wengi wanajifunza kutoka kwako. Kiongozi unapokuwa na makando kando, mara leo umeonekana umekuja na nundu usoni, mara kesho umekuja umefumaniwa, mara kesho kutwa mtaa wa tatu wanakusuta. Wewe una sifa kweli?
Hakuna.
Kumbe lile neno la kujiheshimu pale halipo. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kiongozi anayetakiwa. Ni lazima ujiheshimu, ni lazima watu wasome tabia yako kupitia wewe. Mfano, kiongozi wa dini anaposimama kanisani anakuwa na wafuasi wanaomsikiliza na anatoa neno la Mungu. Lakini kama jana yake nimekukuta mahala unafanya vitendo ambavyo havifanani na uongozi wako wa dini, wewe sio kiongozi bora. CCM oye! Kwa hiyo sifa pale huna, kwa sababu ya maskendo, tuhuma na vingine vingi ambavyo vitakuandama. Tuna historia nyingi ya viongozi wetu waliotutangulia. Mfano mzuri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu ana sifa ambayo tangu anaingia kwenye chama chetu amekulia ndani ya chama, ameingia kwenye nyanja mbalimbali, amekuwa waziri wa utalii, amekuwa waziri wa viwanda na biashara, amekuwa mjumbe wa kamati kuu, amekuwa makamu wa rais. Sifa zile zote zinamuonyesha kwamba huyu ni kiongozi anayefaa, lakini bado huyo ni mke wa mtu. Nataka niwakumbushe hapa wakina mama, kuna wengine mnakatishwa tamaa eti kwa sababu mimi nimeolewa, mume wangu hataki niende kwenye kuchukua fomu, mume wangu hataki eti uko kwenye uongozi nitafanya mambo mabaya. Viongozi wanatuonyesha njia njema. Dr. Samia Suluhu Hassan ana mme. Gertrude Mongella, Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella ana mme, lakini amepanda ngazi ngazi mpaka leo tunafanya reference. Mheshimiwa Halima Mamuya ana mume, baba yangu Omari yupo amekaa anamsubiri kule nyumbani. CCM oye!
Oye!
Lakini hawa wote tunawasema ni viongozi bora kwa sababu wanatuonyesha njia, na sisi tulioko nyuma tufate nyayo za viongozi hawa, tutafika mbali. CCM oye!
Oye!
Sifa za kiongozi bora naendelea kuziainisha. Kiongozi bora lazima awe na malengo. Wakina mama, unapoenda kuichukua fomu kugombea lazima uwe na malengo kwamba nataka niwatumikie Watanzania, ninawatumikia kwa namna gani? Je, umeona kuna mahali pamepungua? Wewe kachukue fomu, nenda kwa malengo. Muda wangu ni mchache, naomba niende tu kwa kifupi. Lakini pia kiongozi bora awe na mgawanyo wa kazi. Using'ang'anie kazi zote wewe mwenyewe. CCM oye!
Oye!
Wagaie na wenzako.
Unakamata kitu. Kwa hiyo kuna mwingine atafanya hili, mwingine hili, mwingine hili, ukikusanya mambo yanakwenda. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye ni muwazi na mkweli. CCM oye!
Oye!
Lakini usisahau, kiongozi bora lazima uwe na msimamo. Usiwe kiongozi wa kuyumbayumba.
Mabendera
Kikubwa zaidi uwe mvumilivu.
kabisa.
Kuna wakati utatukanwa, kuna wakati utachekwa, kuna wakati watakusomea. Lakini kiongozi bora, simama, vumilia, changamoto utakutana. Lakini la mwisho, kiongozi bora uwe shupavu. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, ya kwamba kama tuwezavyo kumchagua mwanaume kuongoza. Mnanisikia vizuri?
Nakusikia.
Tunapowaona wanaume wanasimama kwenye majukwaa, wapiga kura ni sisi hawa hawa kina mama. Kama tunaona wanaume tunaenda kuwapigia kura na tunaona wana sifa, tusione haya kumchagua kiongozi mwanamke. Jinsia, naomba hapa ni nukuu kabisa, jinsia si kigezo cha umahiri kwenye uongozi. CCM oye!
Oye!
Tumeona jinsia ya kike ndiyo kiongozi wa nchi hii, lakini mamlaka ya rais, kazi za rais ni zile zile, hazitafasiri umbile la mtu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Asante.